Qala Allahu taala wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah asema wala wasidhani wale wanaoendesha dhulma juu ya mgongo wa ardhi kwamba Allah haoni. Allah anaona kila kinachoendelea. Anachokifanya Allah anawaahirishia muda mdogo tu waje wakutane na siku ambayo macho yatakodoka. Tunaishi ulimwengu wa dhulma, tunaishi ulimwengu wa kuumizana. Tukiangalia sekta ama taasisi tasnia ya mapenzi, tulikotarajia kubwaga moyo, tunajikuta tumechoka, hata hamu hatuna. Wanaume tumechoka na wanawake wamechoka. Lakini kidogo tu, wanawake nanyi mnatuumiza, baadhi yenu mnatuchosha. Kila mwanamme kulingana na mfumo wa maisha ulipofika, anatamani akutane na mke ambaye atakubali matokeo, mke ambaye ataikubali hali ya mume. Ikiwa bajeti na shilingi 5,000 twende, ikiwa bajeti na shilingi 3,000 twende, hali ilivyo. Mme anayekutana na mke ambaye anakubaliana na matokeo, mme huyu moyo wake unakuwa na amani. Hali iko tofauti kwa baadhi ya wanaume, kwamba wamekutana na wanawake ambao wamekuja kwenye ndoa, lakini shabaha yao ya kuja kwenye ndoa sio ndoa, bali kuna kitu walichokilenga. Yaani mahitaji yao binafsi yamekuwa ndio msingi wa ndoa, alafu ile ndoa iliyotakiwa ndio ipewe kipaumbele imekuwa ziada. Angalia tamaa inavyosumbua baadhi ya wanawake. Wamefika mara baadhi ya wanawake wakija kwenye ndoa wametarget mali. Nyumba ngapi leo unakutia mtu ndoa inakufa, nyumba inauzwa, inaingia kwenye mgao. Umehangaika kutafuta pesa kwa njia nyingi, kwa njia za hatari, hata kuiriski roho yako. Umefika mahala umeibuka na kijibanda, unajua sasa hapa wala nitasimama. Kumbe inawezekana na mke unaanza kununua kiwanja na kuangalia, umesimamisha jengo na kuangalia, anasubiri sasa hapa mambo yameshakaa vizuri, anajua nikilianzisha tunapiga paso. Kwa hivyo kuna wengine mnaogopa kuvunja nazi maji yasimwagike, kwa sababu pasu hiyo inanukia, mmebakia mnateketea kwenye nyumba, yani mnaning'inia. Lakini kuna wengine nyumba zimeuzwa, lakini baya zaidi kuna wengine imefika mara mmoja amewekwa sumu katika chakula. Hebu sikiza scenario hii inavyoumiza sana. Mume baada ya mafanikio ya uchumi ametangaza dhamira yake, anataka kuongeza mke. Mke anamwambia hapana, suna zipo nyingi, umeiona hiyo tu. Lakini yule mume akasimama kwenye msimamo, ikafika mara akathibitisha kwamba nimemaanisha, ninaoa. Mke yule alipoona mbinu zote alizozitumia za mchezo mchafu zimeshindwa, kagundua kidume hiki kinaoa. Alichofanya ni kutengeneza mazingira ya kumwekea sumu. Tupo baadhi ya wanaume tunatangulizwa akhera ni kwa sababu ya mali. Maisha haya yani yasomeke, ukiwa lofa shida, heshima ndogo, ukiwa na hela unawindwa mpaka na sumu. Haya maisha yapoje haya? Hatuyasomi somi haya. Sasa mwanamke alichokifanya, ameandaa chakula vizuri. Siku hiyo amejipula, katoka, yani kajipimpu hivi vijana wanasema hawa. Katoka pamba sana. Kwa hiyo chakula kimetengwa, mume anakaribishwa, mke ameshavaa nguo nzuri, akiashiria kwamba ukimaliza kula cha mdomoni na vingine vyenye kustahili kuliwa vipo tayari vinakusubiri. Perfume inanukia vizuri, yani unaitwa njoo, njoo. Basi mmekala chakula. Kabla ya kuanza kula chakula anamwita mtoto, njoo tule mwanangu. Mama anamzuia mtoto. Mwache aje tule, anamzuia. Matokeo mume akaamua akachota tonge kampa mtoto. Yule mke akaputa mkono. Kwa nini unaputa? Akaanza kumpiga. Mapigano yakaenda, mke ikabidi aseme, nimekuwekea sumu. Kwa nini uniwekee sumu? Sitaki uoe. Shida yako nini? Tutagawana mali. Hivi ndivyo ilivyo. Okay, huyu kakutwa na hili. Wewe unakutwa na lipi? Jirani yako anakutwa na lipi? Kila mmoja asona hili ana lile. Ni sauti ya Mwalimu Dimoso inakusalimia mpenzi mdau wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.